Watu ambao tumewaalika kwenye huu mkutano ni wadau wa kutoka kwenye sekta ya uvuvi, kuanzia kwenye mwalo ambako tunafanya kazi na BMUs. Tumealika mtandao wa wanawake kwenye sekta ya uvuvi ambao ni TAWFA, Tanzania Women Fish Workers Association. Tumealika viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kata, kwa maana ya kwamba kuna weo na watendaji wa kata ambako tunafanya kazi na kata mbili, kata ya Mkuyuni pamoja na kata ya Luchelele. Lakini vile vile wenye viti na watendaji wa mitaa ambao hii mitaa ni mtaa wa Swea pamoja na mtaa wa Mkuyuni. Kwa hivyo kwa pamoja tunaamini kabisa kwamba wakati huu mwongozo umetengenezwa na umepitishwa, unaongelea kuhusiana na masuala ya kwamba uvuvi mdogo kutokana na mchango wake mkubwa sana katika mifumo ya chakula kwa ujumla, lakini vile vile katika kuchangia kwenye lishe na kuondoa umaskini, lazima hao wadau waweze kushiriki katika utekelezaji wa huo mwongozo. Sasa ili waweze kushiriki katika utekelezaji wa huo mwongozo, lazima wafahamu huo mwongozo ni nini, huko ndani kuna nini, lakini vile vile tumeweza kuwawezesha kuwapa historia namna gani ambavyo mwongozo huu ulitengenezwa, mchakato mzima wa kutengenezwa kwa huu mwongozo kuanzia mwaka 2007 mpaka 2014 ambako kamati ya kimataifa ya uvuvi ambayo ni COFI, Committee on Fisheries, ambayo iko chini ya shirika la kilimo na chakula duniani FAO, waliweza kupitisha kwamba huu mwongozo sasa tayari uko tayari kutumika katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo shirika la EMEDO tulishiriki tangu mwongozo unatengenezwa mpaka ulivyopitishwa, na sasa hivi tunashiriki kikamilifu kwa kushirikiana na serikali, hasa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwenye utekelezaji wa huu mwongozo. Kwa hiyo jinsi ambavyo nchi ya Tanzania tuko kwenye utekelezaji, vile vile wadau wengine ambao ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, environmental NGOs na kadhalika, na civil society organizations, pia na wenyewe wanafanya jitihada mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba huu mwongozo unatekelezwa, kwa sababu ni mwongozo wa aina ya pekee na ni huu tu ambao kimataifa umeweza kuonyesha umuhimu wa uvuvi mdogo katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba unachangia ipasavyo kwenye usalama wa chakula pamoja na kuondoa umaskini. Kwa hiyo katika kufanya hivyo kuna shirika linaitwa EDF, Environmental Defense Fund. Wao kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo EMEDO tumetengeneza online platform ambayo inaitwa Resource Hub, yani kama vile rasilimali ya online ambayo wale wote ambao wadau wanaotekeleza huu mwongozo wanaweza wakaingia kwenye ule mtandao au kwenye ile tovuti niseme, wakaweza kupata rasilimali za aina mbalimbali. Yaani kwa maana ya kwamba kuna taarifa za utafiti mle, kuna taarifa labda za majanga, mabadiliko ya tabia ya nchi, taarifa za COVID-19 jinsi gani ambavyo inaathiri wavuvi wadogo, lakini na mambo mengi mengine ya kujifunza. Imeweza kufafanua huu mwongozo kwa lugha za aina mbalimbali ulimwenguni ambazo tayari zimeshatafsiriwa. Kwa hiyo leo hii na kesho tunavokaa na hao wadau ambao nimewataja kutoka kata ya Mkuyuni pamoja na kata ya Luchelele, tunapitia kwa ujumla kuangalia sehemu mbalimbali zilizomo katika huu mwongozo, na ndio maana umetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na hii lugha ya Kiswahili pia imo kwenye ile online platform kule. Kwa hiyo kwamba tukishawawezesha wakaweza kufahamu kuhusu huo mwongozo wa hiari wa kuhakikisha kwamba uvuvi mdogo unakuwa endelevu kwa muktadha wa uhakika wa chakula na kuondoa umaskini, then waweze sasa kushiriki kwenye kuangalia kwenye ile online platform ambayo nimewaelezea kwamba ni mtandao ambao unashirikisha wadau wa aina mbalimbali, mashirika mbalimbali, mpaka watu wa serikalini, mpaka wavuvi, yani watu wote ambao wanashiriki kwenye kuhakikisha kwamba huu mwongozo unatekelezwa. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba ule mwongozo ile online platform ina vitu vingi sana, ina components nyingi sana ambazo tunachotaka sasa kutoka kwa hawa wadau wetu, hasa hasa BMUs, Beach Management Units ambao wako hapa, Kwa sababu wao ndio walinzi wa rasilimali ya uvuvi, waweze kutupa mrejesho kwamba je, hii online platform ina umuhimu wowote? Wanaona ni inawasaidia, kwa sababu anaweza akaingia mle akawa na swali akauliza, mtu yeyote anakuja anamjibu kutoka nchi yoyote ile, au anaweza akawa na swala lolote lile akaliweka mle, hata iwe ni kutoa elimu na kadhalika. Kwa hiyo wale watu wengine wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kabla ile haijawa ikawa ni toleo la mwisho kabisa, tunataka kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, na ndio maana tunafanya hilo kongamano, warsha na ufuatiliaji wa mtu mmoja mmoja. Tutafuatilia mpaka kule kwenye mialo, kwamba kwa sababu hawa walioko hapa leo ndio watakuwa ndo kiini cha kuweza kusambaza hizi taarifa. Kwa hiyo tutaenda mpaka kule mialoni kwenye zile kamati tendaji za BMUs kwamba je, mmepata hiyo taarifa, mnaonaje? Je, hiyo platform ni nzuri au wapi paboreshwe, wapi pamepungua kwa namna yote ile. Kwa hiyo hili ndio lengo hasa la kufanya hicho ambacho tunafanya. Na hilo lengo lake kwa ujumla wake, tunachotaka mwisho wa siku ni kwamba huu mwongozo uweze kutekelezwa, kwa sababu ni rasilimali muhimu sana ambayo inasaidia katika kuhakikisha kwamba sera zetu za nchi, sheria na kanuni pia zinatekelezwa, kwa sababu hii pia ina inform hiyo miongozo ya kitaifa. Na ndio maana hapo ninapoongea, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Idara ya Uvuvi, makao makuu, wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba huu mwongozo unatekelezwa. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi kama shirika la EMEDO kwa serikali, lakini vile vile kwa shirika la Kilimo na Chakula Duniani, kwa sababu ndio wamekuwa wakisupport serikali na mashirika sio ya serikali kama EMEDO. Lakini vile vile kwa leo tunatoa shukrani pia kwa hiyo Environmental Defense Fund EDF ambao wametusupport kwenye hii warsha ya kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo jamii hizo, lakini katika harakati ya kuhakikisha kwamba huu mwongozo unatumika au unakuwa unatekelezwa, wadau waweze kujua na vile vile waingie sasa kwenye ile online platform, wajisajili ili waweze kufaidika zaidi na kujifunza zaidi kutoka kwa wengine, lakini pia wengine wajifunze kutoka kwetu.
BMG PamojaDaima.